Tumekutana tena hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na hapa tupo katika geti namba D, ingawa bado watu hawajaweza kuruhusiwa kuingia ndani, lakini hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunahitaji kujua maoni yake. Ndugu, vipi?
Salama kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa.
Anayekutazama hivi sasa nahitaji kukufahamu, jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa John Mtewe, natokea Mbagala.
Mbagala sehemu gani?
Mbagala rangi tatu.
Mbagala rangi tatu.
Yep.
Mchezo wa leo dhidi ya Horoya ni mchezo wa aina gani? Wewe kwa jicho lako la tatu unavyotazama.
Mchezo ninavyoutazama leo ni kwamba ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa upande wa Simba. Kwa sababu unahitaji pointi tatu na si kitu kingine. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba mashabiki waweze kuja uwanjani, tuweze kuisapoti timu yetu na pia tuweze kupata pointi tatu, kwa sababu bila pointi tatu ina maana kwa vyovyote vile tutakuwapo hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo lazima tuwatie nguvu wachezaji, sisi kama washabiki wa 12, wachezaji waweze kutupatia kitu roho inapenda.
Ni mchezo rahisi ama ni mchezo mgumu kwa jicho lako la tatu?
Mimi nilipowatazama Horoya katika ule mchezo ambao wa kwanza, wao walitufunga goli moja, lakini sisi tulitengeneza nafasi nyingi zaidi na tulishindwa kuzitumia. Nafikiri pia Horoya si vile katika mechi ile tu, lakini Horoya nilivyowatazama baada ya mechi zao walizocheza mbili na Mwarabu, nao pia wamezidi kubadilika siku hadi siku, wameendelea kuimarika tofauti na mechi ile ambayo tulicheza na sisi mara ya kwanza. Kwao kuna jitihada leo inabidi tuzifanye, tusiangalie tulivyokutana nao mara ya kwanza mechi ilikuwaje, lakini inabidi tuongeze jitihada wachezaji pamoja na mashabiki wawatie nguvu wachezaji waweze kufanya jambo la maana.
Kiufundi labda ni eneo gani Simba inahitaji kwenda kuweka tahadhari kwa upande wa Horoya?
Simba ikikutana dhidi ya Horoya, hata nilivyoangalia mechi ya kwanza na au mwendelezo wa Simba ambavyo unakwenda, kuna sehemu ambayo sisi inabidi tuwe makini na kocha swala hilo ajaribu kuliangalia kuliweka sawa, hasa sisi katika ulinzi. Katika ulinzi tunakuwa tunapoteza concentration, na maana mashabiki nani beki Shabalala na Shomari Kapombe wakipanda juu wanakuwa wazito kurudi, na maana Inonga na huyu Onyango wanakuwa wanaenda kukilia makosa ya Shomari Kapombe na pamoja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo sasa beki mmoja anapokuwa katikati anapotoka kwenda kukilia makosa ya beki mwingine wa pembeni, huwa inasababisha beki mmoja anaweza akazidiwa nguvu akajikuta anapambana na mastreka wawili au watatu. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwepo kwetu sisi kimekuwa ni kigumu sana, kinatupa changamoto. Kwa hiyo lazima hapo waweze kuongeza umakini katika backline, maanake hawa Horoya wana winga ambao wanakimbia sana, wanasababisha kwamba beki wakati mabeki wa pembeni wakiwa wamepanda, beki wakati aweze kumfuata winga mmoja ili waweze kutumia chansi ambazo watapata endapo beki mmoja atakuwa amesalia katikati.
Kati ya John Raphael Bocco, Jean Otto Baleke pamoja na Moses Phiri, wewe ungependa nani pale mbele awe wa kwanza kwenda kusimama kati ya kikosi wachezaji 11?
Kwa namba 9 nilikuwa napendekeza aanze Jean Baleke kwa sababu ya uwezo wake na mwendelezo wake kwa mechi za hivi karibuni kwenye ligi amepiga hat-trick. Nafikiri performance yake imekuwa ni nzuri na pia ni bora. Kwa hiyo ataweza kutusaidia kwa sababu pia anaweza kupresi na pia ana nguvu. Nafikiri akisimama namba 9 ataweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu inahitaji namba 9 ambaye anaweza kutia pressure mabeki wawe katika hali ya kumwekea tahadhari muda wote.
Eneo gani Chama anakuwa bora zaidi akiwa namba 10 ama akiwa anatokea pembeni?
Chama anakuwa ni bora sana akitokea namba 10 akae karibu na goli, lakini akitokea pembeni anakuwa anatokea mbali sana kiasi kwamba akija kufika ndani anakuwa tayari ameshapungua kasi na nguvu. Kwa hiyo inapelekea sasa kupoteza mipira anapofika katika eneo la penalty box.
Kwa hiyo wewe pendekezo lako labda namba 10 acheze Chama ama Saido Ntibazonkiza?
Nilipendekeza acheze Chama na Ntibazonkiza aweze kutokea pembeni kwa sababu Chama anakuwa ni mzuri katika kutoa assist na kuweza kupatikana kwa magoli, lakini Ntibazonkiza anakuwa sio mtulivu hasa katika pasi za mwisho.
Leo nani ungependa aanze kati ya Pape Ousmane Sakho na Kibu Dennis kwa upande wa winga? Ni aina ya timu ambayo mnaenda kukutana nayo Horoya, ni timu ambayo inatumia nguvu sana, wachezaji wake ni warefu na ambao wanatumia nguvu sana. Dennis, Kibu, hii mechi ya leo inamfaa?
Mimi nilipendekeza aanze Sakho kwa sababu tunamwangalia mpinzani. Mpinzani itapokuwa anakuja kwa kasi sana na vile ametuzidi kidogo, ina maana ndipo baadaye atatakiwa kuingia Kibu Denis ambaye anaweza kutumia nguvu zaidi na kufosi na kuweza kupambana na mabeki na kuruka ile mipira ya juu, na hususan wakati tunajilinda Kibu Denis anakuwa ni mzuri zaidi.
Kibu Denis anakuwa mzuri zaidi. Endapo ungevaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira, wewe ungependa kikosi gani hii leo kingeenda kwanza?
Nafikiri ningependa kwa namba 1 akae Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 akae Joash Onyango, namba 5 Inonga Baka, namba 6 Mzamiru Yassin, namba 7 aende Moses Phiri, alafu namba 8 akae Kanute, namba 9 akae Jean Baleke, namba 11, namba 10 akae Chama, namba 11 akae Ntibazonkiza.
Namba 11 akae Saido Ntibazonkiza. Hichi ndio kikosi chako ambacho hii leo ungependa kingianza.
Ndio. Naam.
Hichi ndio kikosi chako ambacho ungependa leo hii kianze.
Ndicho kikosi ambacho mimi ningependa kianze, na kwa kikosi hicho Horoya hawezi kutoka.
Horoya ana pointi 4, wewe ukiwa na alama 6. Tunaiona Simba kusonga mbele katika hatua ya robo finali.
Nafasi ipo kwa sababu hii ni mechi ya nyumbani. Na mechi ya nyumbani kwa sababu kuna vitu vingi tunakuwa tuna advantage navyo. Kwa mfano kama mashabiki na mashabiki ambao tunakuwa muda wote tunashangilia wachezaji, tunatia hamasa na wao wanajua kwamba sisi tumekuja kwa ajili yao. Kwa hiyo tuna sababu ya kila kitu hii mechi kushinda. Na mechi ya pili tutapokwenda kwa Mwarabu, tukienda kule tunaenda kutafuta sare, tunaenda kutafuta heshima. Lakini leo ni mechi ya maamuzi.
Ungependa magoli mangapi hii leo yafungwe?
Napenda magoli 3 yaweze kufungwa.
Shukrani sana.
Asante sana.